Sababu kubwa ya mama kukutana na changamoto baada ya kujifungua au mimba zao kuharibika ni kuwa na maambukizi wakati wa ujauzito wao, lakini pia kuelekea kujifungua na baada ya kujifungua. Na hii inasababishwa na mama kupata maambukizi, lakini kutotilia maanani kwamba ni maambukizi, na ambao hawana ufahamu basi wanajua ni changamoto ambazo ukiwa na mimba huwa zinaanza kujitokeza. Leo tutaenda kufahamu dalili ambazo zinaonyesha kwamba mama ana maambukizi, lakini pia ukiziona unajua kwamba ana maambukizi, ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi. Na hii imepelekea watoto wengi sana kuzaliwa na changamoto ya uzazi au mama kulazwa hospitalini muda mrefu kwa sababu ya mtoto kupata homa za mara kwa mara, matatizo mengine ambayo yametokana na mama kuwa na maambukizi wakati wa ujauzito wako ambao ameenda kumwathiri mtoto akiwa tumboni. Miongoni mwa madhara ambayo mtoto anaweza akapata au mama anaweza akapata akiwa na maambukizi ni kuharibika kwa mimba yake. Kama mama mimba yake itakuwa changa zaidi, yaani maana yake haijafikia kile kiwango ambacho unaweza ukajifungua na mtoto wako anaweza akasurvive. Ni pia mimba yako inaweza kuharibika au kutoka, lakini mama inaweza ikawa sababu ya kwa kupasuka kwa chupa, ambapo chupa yako itapasuka mapema zaidi na kupelekea mama kwa kujifungua mtoto ambaye hajafikisha miezi 9 na kuwa katika hatari ya kuuguza mtoto ambaye hajafikisha miezi 9 na atakuwa anaumwa mara kwa mara kwa sababu ya maambukizi. Matatizo ya macho kwa watoto wadogo baada ya kuzaliwa huwa anatoka uchafu na tongotongo. Hii ni kiashiria kwamba alikuwa na maambukizi wakati wa ujauzito na ameenda kumwathiri mtoto aliyekuwa tumboni na kumletea athari. Kupata shida ya masikio na kutosikia vizuri wakati wa kuzaliwa, au mtoto katika ukuaji wake anakuwa hasikii vizuri. Hii inatokana na maambukizi ambayo mama alikuwa nayo, lakini hayo maambukizi ambayo kumshambulia mtoto. Ubongo kuathirika inatokana na mama mwenye hepatitis au changamoto nyingine ya maambukizi ambayo inaenda kuathiri ubongo wa mtoto na kupelekea mtoto kupata degedege na ubongo wake kuwa na shida, na wakati wa kujifunza ikipata changamoto kidogo ya kukumbuka na uwezo wa kukariri vitu muda mrefu. Ukiona hivyo ni kiashiria kwamba mama na maambukizi. Lakini mtoto atakuwa na shida ya ngozi ambayo atakuwa anaona vipele vipele au vibango bango vyekundu, ni kiashiria kwamba mtoto alipata maambukizi mama akiwa mjamzito au baada ya kujifungua siku chache. Shida ya viungo ambao mtoto atakuwa na shida, aweza toke na ulemavu au changamoto nyingine ya viungo kama vile midomo sumbua na matatizo mengine, ni kiashiria kwamba mtoto ameathirika na maambukizi akiwa tumboni, mama akiwa na mimba changa ambayo imeendelea kumwathiri mpaka ukuaji wake na katika utengenezaji wake wa viungo. Mwishoni mtoto atafariki. Hii itapelekea mama kupoteza mtoto wake baada ya kujifungua kutokana na maambukizi ambayo alikuwa nayo wakati wa ujauzito, lakini pia kuelekea kujifungua. Sasa kuna dalili ambazo ukiziona ni kiashiria kwamba wewe mama na maambukizi na ni vyema kumwona daktari utakapoziona dalili hizo. Maumivu wakati wa kujisaidia, na hii inatokea pale ambapo mama anajisaidia haja ndogo, huwa anahisi maumivu makali sana kupelekea kuacha kujisaidia au atakuwa anakojoa kidogo kidogo. Hii ni kiashiria kwamba utakuwa na maambukizi. Kikawaida anatakiwa ukojoe tu mfululizo bila kustaki staki au kusimama simama kwa sababu ya maumivu ambayo yanajitokeza. Sasa ukiona wewe unajisaidia kuna katisha katisha mkojo kwa sababu ya maumivu ambayo unapata, ni kiashiria kwamba mama utakuwa na maambukizi. Lakini mama mwenye maambukizi atakuwa na mwasho ukeni, atajihisi kuwashwa sana ukeni kutokana na joto, lakini pia maambukizi ambayo anayo atatamani kujikuna mara kwa mara. Mama atakuwa na homa za mara kwa mara wakati wa ujauzito wake na kuelekea kujifungua. Ni kiashiria kwamba mama ana maambukizi. Kwa hiyo ni vyema ukiona usitumie dawa za kutuliza homa au za kushusha homa na ukaendelea na ujauzito wako kama kawaida. Ni vyema kumuona daktari kwa msaada zaidi. Mama ambaye atakuwa na maambukizi ataonyesha kuvimba kwa uke, uke wake utakuwa umevimba, lakini pia utakuwa mwekundu, ni kiashiria kwamba kuna wadudu ambao wamekushambulia ukeni. Kwa hiyo ni vyema kumuona daktari. Kuvimba kwa glands ambayo tunaita magoita. Ukihisi ujauzito wako kipindi cha ujauzito na unavimba kwa glands, ni vyema kumuona daktari. Lakini mama utakuwa unatoa harufu ukeni ambayo ni kiashiria kwamba mama utakuwa na maambukizi, ni vyema kumuona daktari. Kuwa na ngozi yenye vipele vipele ambavyo vinawasha, lakini pia vinakuwa vyekundu au vinakuletea shida na kutoa harufu, ni kiashiria kwamba una maambukizi, ni vyema kumuona daktari. Mama ambaye atakuwa anatapika na kuharisha wakati wa ujauzito wake mara kwa mara au muda mwingi zaidi, au atakuwa anapumzika siku chache, baada hapo ataendelea kutapika tena na kuharisha tena, ikiashiria mama amepata maambukizi, ni vyema kumuona daktari. Hayo sio mabadiliko ya mimba au chanzo cha kuwa na mimba ndio imepelekea kutapika na kuharisha mara kwa mara. Ni vyema kumuona daktari na kusaidiwa na kupatiwa ufumbuzi zaidi, kusaidia mimba yako iwe salama na changamoto zote za uzazi ambazo inaweza kujitokeza baada ya kujifungua au wakati wa ujauzito wako kutokana na maambukizi unaweza kuwa salama zaidi. Maambukizi au maumivu chini ya tumbo ambayo yanaweza kupelekea mama akahisi maumivu sana kwenye nyonga na kulalamika mara kwa mara, na mwingine amefika mbali sasa zaidi na kusema kwamba ni uchungu. Hii ni kuashiria kwamba wewe mama utakuwa na maambukizi, au mama atakuwa anakohoa sana, mafua mara kwa mara na kubana na pumu. Kuna wale ambao wanapata ujauzito pia anasumbuliwa na pumu, lakini kwa mama wa kawaida utakuwa unakohoa sana, mafua ya muda mrefu ambayo hayakati. Ni kiashiria kwamba mama kwenye mfumo wake wa hewa kutakuwa na maambukizi ambayo yanapelekea kukohoa mara kwa mara, mafua na kubana. Sasa Hapa nitakuonyesha picha ambayo itakuwa na mwongozo wa kujua ni ute gani mama wengi baada ya kujifungua au akiwa ujauzito, au mama anataka kufahamu ute upi ni kawaida ukitoka wakati wa ujauzito, lakini pia baada ya kujifungua, au kwa mama ambaye anatamani kufahamu, nitakuonyesha rangi ya ute ambayo ni hatari, lakini pia rangi za ute ambazo sio hatari wakati wa ujauzito wako, lakini siku za kawaida ukiziona ni vyema kumuona daktari kwa msaada zaidi, ambaye anatamani kushika mimba, wengine ambao mna changamoto kushika mimba kwa sababu maambukizi na hamjui au maambukizi yanasababisha nini au dalili zake ni nini. Nitaweza kukuonyesha rangi za ute, lakini pia na madhara yake au ishara zake ambazo zinaweza kujitokeza na kuleta madhara kwako wakati wa kushika ujauzito, lakini baada ya kupata ujauzito, lakini baada ya kujifungua, ambayo athari hizo zinaweza kwenda kwa mtoto moja kwa moja. Sasa moja ya rangi ya ute au ute wake na pini kahawia. Sasa leo naenda kukutafsiria maana ute ukiona wakati wa ujauzito wako, lakini pia siku za kawaida kama utauona ni upi ni mzuri kwako na upi ni mbaya kwako. Kwa mama ambaye anatamani kushika ujauzito, ukiona ute upe kwamba ni hatari kwako, lakini kwa mama ambaye ni mjamzito tayari ukiona ute upe ambao unatoka ukeni kwamba ni hatari kwako, lakini pia inaweza kuhatarisha afya ya kwako, lakini afya ya mtoto. Kwa hiyo tunakueleza namna gani ambavyo ute upe ni hatari, lakini ute upe ni hasara kwako. Kwanza kabisa tunaanza na ute ambao ni clear. Huu ni ute ambao ni wa kawaida, ambao ni mweupe na tunasema ni safi. Mama utakuwa na ute safi. Hii ni kiashiria kwamba mama wewe ni msafi au hauna dalili zozote za maambukizi. Lakini ute ambao ni milk au utakuwa na rangi ya maziwa mchafu, rangi ya maziwa maziwa. Hii ni kiashiria kwamba wewe utakuwa na maambukizi, na maambukizi yanaweza akawa ni fungus ambazo unazo ukeni. Yaani kiashiria kwamba wewe ni vyema muone daktari na kupata msaada zaidi. Maambukizi ambayo ni grey, rangi ya grey, hii ni kiashiria kwamba utakuwa na maambukizi ambayo yanaweza kuwa bakteria au ukawa na fungus pia. Ni kiashiria kwamba mama yeye ni vyema kumwona daktari. Lakini mama kama utakuwa na ute ambao unatoka rangi ya kijani au njano ambayo haijakolea sana, ni kiashiria kwamba mama utakuwa na maambukizi ambayo unatokana na magonjwa ya zinaa, kwa ni vyema kumwona daktari. Ute ambao rangi yake ni kijani zaidi, ambao ni pia ni maambukizi, ukiona si rangi nzuri, ambayo inaweza kusababisha magonjwa ya zinaa au magonjwa mbalimbali mengine. Ute ambao ni pinki kwa mama mjamzito, hii ni kiashiria kwamba wewe mama ni mjamzito au umepata jeraha wakati kupata jeraha ukeni, lakini pia wewe utakuwa na ni kiashiria kwamba wewe utakuwa unaanza period. Huo rangi ya ute ya pink ukiona kwa mama ni kiashiria kwamba ni mjamzito au umepata jeraha ukeni na kupelekea wewe kuvuja damu au damu kutoka kidogo na kubadilisha rangi ya ute ambao unatoka ukeni, lakini pia mama inaonyesha kwamba wewe unaanza kwenda nyekundu. Rangi nyekundu kwa mama mjamzito ni kiashiria kwamba umepata injury, au kama mama sio mjamzito wewe inaonyesha kwamba uko period au utakuwa na changamoto kidogo kama mjamzito kwamba kuna damu tunatoka kidogo kidogo, ni kiashiria kwamba wewe mimba yako inatishia kutoka. Lakini pia ni maambukizi ambayo mama anaweza kuwa nayo, inaweza kuwa ni hatari zaidi. Brown, rangi ya brown ni kwa mama mjamzito inaonyesha kwamba ni na maambukizi, lakini ambaye sio mjamzito hii ni kiashiria kwamba na maambukizi. Lakini kama wewe umeingia period ukiona rangi ya brown, maana yake wewe ni mwisho wa period. Ambao ukianza period mama anaonyesha rangi ya pink, lakini ukiwa unatoka period mama anaonyesha rangi ya brown. Kwa hiyo ukiona rangi hii wewe jiangalie kwa wakati gani. Inaweza umetoka period au ni mwisho wa period, lakini kama sio hapo period ujue mama na maambukizi, ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi. Rangi ya maji au watery, hii kuonyesha mama kwamba uko kwenye siku za hatari, au pia mama ambaye ana matamanio kufanya tendo la ndoa, yeye pia ataonyesha rangi ya maji, yaani utoke unakuwa ni maji maji, lakini pia unavutika. Kwa ni kiashiria kwamba mama atakuwa yuko kwenye siku za hatari, lakini pia ana hamu na tendo la ndoa. Hizi rangi zinakupa mwongozo kwamba wewe uko kipindi gani, lakini pia mama ni vizuri au jamii kufahamu hizi rangi ukiziona kwa mama au kwa mama mjamzito au mama wa kawaida ambaye anatamani kupata ujauzito. Huwa kila siku jamii inapiga vita kuhusiana na maambukizi kwa mama ambaye anatafuta ujauzito lakini baada ya kujifungua. Lakini kwa mama ni mjamzito, unatamani mimba yako iwe salama zaidi. Ukiziona hizi rangi ni hatari, lakini ukiziona hizi rangi nyingine ni salama kwako. Kwa hiyo kila rangi utakayoiona ni vyema kuizingatia, na ili kuweza kukumbuka zaidi ni Kuendelea kufuatilia video hii kwa kujifunza zaidi hizi rangi na maana zake ambazo zinaweza kukusaidia mama kukulinda ujauzito wako. Lakini kwa mama ambaye anatamani kupata ujauzito, ni vyema kuzingatia hizi rangi na kutibiwa kama utakuwa na maambukizi yoyote au ishara zozote za mama kuwa na maambukizi, ni basi vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi na kukupatia matibabu ili kulinda upate mimba salama. Lakini mama ambaye mjamzito ni kulinda kujifungua mapema mimba yako kuharibika, lakini pia kuzaa mtoto mwenye changamoto kwa sababu ya kutojua rangi ya ute ambayo inatoka ukeni wakati wa ujauzito, lakini ute upi ni hatari na ute upi sio hatari. Wengi wamekuja kukutana na changamoto ya ute ambao ni rangi za hatari, wao walikuwa hawajui, nafikiri ni kawaida au mabadiliko ambayo yanatokea wakati wa ujauzito. Na hapa leo nimekutafsiria ute ambao ni upi ni hatari kwako na ute upi ambao sio hatari kwako wakati wa ujauzito na kipindi chote cha ambacho mama utakuwepo, haijalishi ni mjamzito au sio mjamzito. Utakapoziona ni vyema kumwona daktari na kutafuta msaada zaidi wa kimatibabu. Jamii tunapaswa kufahamu kuwa maambukizo wakati wa ujauzito yanaweza kuhatarisha afya ya mama, lakini pia afya ya mtoto aliyepo tumboni. Kwa ni vyema kuzingatia na kupambana zaidi. Lakini kwa mama ambaye anatafuta ujauzito, wewe kama utakuwa na maambukizi ya mara kwa mara, inaweza ikawa hatari kwa kupata ujauzito na kupelekea mama kutoshindwa kupata ujauzito. Kwa hiyo ni vyema kuzingatia matibabu, lakini pia utakapoona ishara zote za mama na maambukizi, ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi. Lakini mama ambaye atakuwa na changamoto nyingine zozote ambazo ni za maambukizi ya muda mrefu na una magonjwa ya muda mrefu, ni vyema kumwona daktari kila siku na kupata matibabu zaidi. Kupoteza mimba mara kwa mara kwa sababu ya ujauzito, ni vyema kumwona daktari na vyema kujua dalili gani ambazo ni hatari kwa mama mjamzito, lakini pia dalili ambazo mama zitakuonyesha kwamba zinaweza kukupelekea kuharibu mimba yako. Kwa hiyo ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi. Chochote ambacho tutahisi kwako ambacho si kizuri au si cha kawaida, ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi. Kutembelea akaunti hii kwa kujifunza zaidi.